Gani msikilizaji popote pale ulipo na mpenzi rafiki yangu wa dhati ninayekupenda sana kutokea pale ambapo unanisikiza wakati huu hapa, nina imani ya kwamba hujambo na ubuheri wa afya, ikiwa ni majira tayari imetimia ni saa 4 na dakika zake ni 23 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kipindi hewani ni Mkesha, lakini kama ilivyo ada kwa tunakuwa na wasaa wa jicho la kijana wa kale. Leo limeangalia nini jicho la kijana wa kale? Tunataka tujadili nini? Basi makinika nami 0752107107, lakini kukumbusha tu ya kwamba sio mbaya ukiendelea kuniambia pia wakati unanisikiliza ukiwa uko wapi. Nilikumisi sana msikilizaji wangu wa dhati na rafiki yangu adhimu. Nikukaribishe sana katika wasaa huu. Langu jina naitwa Hwen Ei Mwandandila, mwanadiplomasia kijana wa kale, waweza kuniita Apostle Hwen. Nikukaribishe sana wakati huu hapa, ninakupenda sana. Wimbo hewani unaosikia hivi sasa msikilizaji, unafahamika kwa jina la Ebeneza kutoka kwake Sipho Ngwenya. Kutoka kwake Sipho Ngwenya pale South Africa, kunako Spirit of Praise. Nikukaribisha sana kwa moyo mkunjufu. Niambie unanisikiza wakati ukiwa uko wapi? Na hii leo nimemwalika mwanadada Irene Mwandola. Irene Mwandola kunako mjadala wakati huu hapa. Irene Mwandola ndiye ambaye atakuwa pia ni mgeni wangu kunako mahojiano ya moja kwa moja kunako wasaa wa jicho la kijana wa kale. Kuna mambo nataka tujadili kwa pamoja. Na ni jambo gani hilo? Basi tafadhali Irene Mwambela, asante sana kwa kunirekebisha. Anaitwa Irene Mwambela, sio Mwandola. Irene Mwambela, asante sana. Unasikiza kunako 107.7 Baraka FM Radio. Haya, wacha nimkaribishe hewani hapa niweze kuzungumza naye msikilizaji wakati huu hapa. Irene, kama unanisikiliza vizuri, habari za wakati huu?
Mwandandila, Mwandandila.
Habari za wakati huu?
Salama kabisa, habari za studio?
Hapa ni salama kabisa, nitakurudia baadaye kidogo.
Safi safi.
Haya, Irene Mwandola, Irene Mwambela, kumlazi majina haya. Irene, dada Irene Mwambela, tafadhali naomba wakati huu hapa tuzungumzie kwa pamoja habari za wakati huu.
Salama, habari ya kwako?
Salama, bila shaka ni Irene huyo.
Ndiyo, naongea na Irene Mwambela.
Ninafurahi kuwa na wewe. Ninatamani pia sauti yako iongezeke kidogo, ninakuona nakupata kwa sauti ya chini kweli kweli. Habari za hapo ulipo?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Habari ya
Hapa ni salama kabisa, bila shaka hapo ulipo ni kwema pia.
Amina, namshukuru Mungu, niko salama pia.
Irene Mwambela, karibu sana kunako studio zetu za Baraka FM Radio, na hii leo nimekualika pia, natamani kuweza kujadili mawili matatu kwa dakika kadhaa hizi hapa, mimi na wewe pamoja na msikilizaji. Unadhani nini ambacho kinapelekea hasa limekuwa hili likiendelea kuleta ukakasi sana kwamba kijana amelelewa na kufundishwa maadili katika kanisa fulani, lakini nafika mahali huyo kijana ama binti analazimika kutoka pale ambapo ameelewa katika maadili ya kiroho katika kanisa lake na akaenda kuolewa nje ya kanisa lile au mbali ya pale au hata kuoa mpagani. Unadhani sasa pengine ni nini hasa ambacho kinapelekea hivyo kwamba mabinti waweze kuolewa nje ya kanisa au vijana kwenda kuoa nje ya kanisa? Irene, karibu sana.
Asante sana ndugu Mwandandila. Kitu ambacho nafikiria upande wangu mimi, vijana hasa upande wa kike wanakuwa na changamoto nyingi katika kupata wenzi. Kwa hiyo hapangi yeye kwamba mimi nataka nikaolewe na mtu fulani au mtu fulani wa dini yangu, sio yeye anayepanga, na ni matamanio ya mabinti wengi sana iwe hivyo, ila haiwi hivyo. Sasa anapohamia upande wa pili, unakuta anabadilisha mwelekeo wa imani yake, ni kutokana na upendo alionao kwa yule mtu, anaamua kwenda vile, akiamini kama ndivyo ilivyo tradition yetu sisi Tanzania kwamba lazima mtu akienda upande wa pili yeye ni msaidizi, kwa hiyo lazima atapata kichwa cha nyumba ambacho ni baba. Ninachofikiri na kufanya ni kwamba mabinti wasizuiliwe Kwa namna moja au nyingine kwamba lazima aolewe na mtu upande wake au lazima kuwa na imani fulani au lazima iwe vile, kwa sababu kila mtu ana uhuru katika imani.
Mhm.
Alafu kama nimemkuta ni Mkristo, sidhani kama inaleta shida ya kusema tuendelee kuwa katika imani hiyo hiyo au uondoke katika imani hiyo hiyo.
Mm. Mhm. Mhm.
Inategemea na wenyewe wamepanga vipi.
Mm.
As long imani ipo na wanaamini pamoja, mimi naweza nikasali kwenye imani yangu na yeye akasali kwenye imani yake pasipo kupangiwa, na maisha yakaendelea vizuri. Lakini atakapopangiwa binti, wengi huwa inawaletea shida, na mwisho wa siku mtu anaweza akakaa asipate hata mume. Kwa hiyo nafikiri uhuru waachiwe tu, hakuna cha kufanya zaidi ya kutoa uhuru tu.
Sasa Irene, ni kweli unachokisema na umesema tamanio la kila binti au kijana ni kuona pengine anaweza akapata mwenzi haswa katika eneo lile ambalo yupo, aidha katika kanisa analosali, ushirika aliyopo. Kwa mujibu wa Biblia, Biblia inasema kwamba msifungiwe nira na wasioamini, au pengine hicho ndicho kinachosababisha kwamba pale ambapo binti anakuwa na abudu au anaposali katika kanisa lake ama kijana huona kwamba ni bora zaidi kuliko kule kwingine ambako yule mwanaume anasali au mwanamke anasali, kwa maana ya kwamba anaona kwamba yeye hapa ndipo pana Mungu zaidi kuliko kule. Kwa hivyo akalitumia lile andiko la msifungiwe nira na wasioamini, na hapo wazazi wengi ndipo ambapo wamekuwa wakiweka misimamo kwamba aidha mshawishi mume wako aje huku au mshawishi mke wako, lakini sisi hatutaki ukaolewe sehemu nyingine nje hapo.
Yaani sidhani kama kuna ugumu wowote, hakuna kusema kunafungiwa nira. Ndio imani zetu zinasema hivyo kwa Wakristo kwamba mtu anayekuwa imani nyingine huenda labda yeye hana imani na wewe unaposali.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa mimi hapa binafsi nasali sehemu fulani, mwenzangu anasali sehemu fulani.
Mm. Mm.
Sidhani kama wananifungia nira kwa sababu mimi ninaamini imani yangu mimi ndio itakayoniponya. Mimi ninachoamini wokovu ni wa mtu, ni wa kila mtu, ni wa mmoja mmoja.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo imani yangu mimi huenda ikamfanya yeye akaja kwangu na huenda naye pia ikanifanya mimi nikaenda kwake.
Mm.
Swala la wazazi ni imani tu ambayo imejengeka kwamba lazima huyu akiwa upande huu, akiwa upande mwingine atakuwa amefungiwa. Sidhani kama linakuwa liko sahihi.
Mhm. Kwa hiyo
Mimi bado naendelea kulipinga hilo.
tubaki na wazo moja kwamba kuwe kuna uwezekano wa binti au kijana wa kiume asizuiliwe akaoe hata nje ya pale anaposali.
Ndio.
Irene, ninakushukuru sana. Hapo baadaye pia tutajumuika wote tena, wacha tupishe matangazo kutoka studio, tutarejea tena kwa pamoja. Asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Nakushukuru msikilizaji, naona una nafasi sasa hapo. Tunahoji hii leo kwamba je, ni kwa kiasi gani kumekuwa na changamoto kubwa sana ya mabinti wengi kushindwa kuweza kuolewa katika maeneo yao ambayo wanasali au katika makanisa yao wanayosali, kijana wa kiume kuweza kuoa hapo au binti kuolewa hapo, na badala yake wanatafuta sehemu nyingine. Je, ni kwa sababu wanaona tabia zile za pale haziendani na wao, au wanawafahamu tabia zao kwa kina kwamba aidha zilikuwa ni tabia mbaya ambazo kimsingi zinawafanya wao kuwakatisha tamaa na kuona kwamba hawawezi wakastahili kuwa na sifa wale waume au wake watakaowaoa katika ndoa. Hapo baadaye maisha yatakuwa na changamoto kwa sababu wanafahamiana tabia. Je, ni kuficha makucha kwenda kuoa sehemu nyingine au ni kipi? Lakini je, wazazi ni kwa kiasi gani wanahusika kuweza kuwafanya mabinti washindwe kuolewa sehemu husika au hata kushindwa kuoa watu wanaowapenda kwa sababu ya mirengo ya kiimani? Tafadhali jumuika nami kunako Jicho la Kijana wa Kale 0752 107 107 na 107 107 0752 107 107. Langu jina naitwa Hwen Mwandandila, alikuwa ni Irene Mwambela, tumezungumza naye hapa hii punde. Baadaye hapo tutakuwa mjadala kamili, na sasa naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Patrick Mwalusamba kutoka Makedonia Baptisti, kisha nitarejea, lakini wewe endelea kutuma ujumbe wako huko 0752 107 107. Karibu sana msikilizaji.